Kitu tunataka ni hospitali yetu ifunguliwe. Tangu juzi, tangu jana wagonjwa wamekuja hapa, wanafika kwa gate, wanarudi, wanaenda hospitali ingine. Tungeomba management ifungue hospitali, na tunasema wale madaktari, hakuna mtu anagusa madaktari.
Tena hatupembelezani kwamba wafungue kwa sababu hospitali ni yetu, iko South Mugirango, na mali ya South Mugirango iheshimiwe.
Yes.
Hatutaki hata siku moja hata kitu kidogo kitolewe kipeleke kwingine.
They were extra equipment. It was not that the equipment were being removed there and leaving the facility without any other equipment to use. It was just an extra equipment that was being used so that we can save lives in another place.
Wale ambao walihusika moja kwa moja lazima wakamatwe, washtakiwe, na sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba amani imedumishwa.
I want to emphasize that as healthcare workers, doctors, nurses, clinicians, we took an oath. Healthcare workers can work anywhere and we work without partiality. So that incident still shocks us, and as we advise the healthcare workers, all of them to withdraw their services till that position remains.